Okay, hii ni Ayo TV pamoja na millardayo.com na taarifa tulionayo ni kutoka Arusha kwenye machimbo ya mchanga ya Moram ambapo baadhi ya wachimbaji wamelalamikia kitendo cha jeshi la polisi kufyatua risasi hewani kwa lengo la kuwatawanya ili kuweza kuondoka katika eneo hilo. Baada ya kupata malalamiko hayo, Ayo TV pamoja na millardayo.com ilimtafuta kamanda wa jeshi la polisi mkoani Arusha Justine Masejo ili kupata ukweli wa taarifa hizo, ambapo amesema kwa sasa anaendelea kulifuatilia jambo hilo ili kuweza kubaini ukweli.
Mimi naitwa Paulo Joseph Kaya, ni mwenyeji wa hapa Moivaro. Kwa kweli tumesikitishwa na jambo ambalo leo tumefanyiwa na jeshi la polisi. Yaani wametufanya kama sisi si wa Tanzania walioko hapa Tanzania. Sisi hapa ndio mahali tunakopatia riziki. Tunakopatia riziki, familia zetu zinateseka. Tunateseka sana. Tukafanya biashara, lakini tukashangaa jeshi la polisi wakafika hapa. Walipofika hapa, baada ya mvutano wakaanza kupiga risasi, na ganda hili liko hapa. Liko hapa na risasi waliopiga. Sisi tunashangaa kwa nini wanatufanyia hivi? Wanafanya sisi kama sijui ni Wanyarwanda au ni watu wa kutoka nchi jirani. Tunashangaa.
Walipiga risasi ngapi? Na walipiga kumwelekezea mtu au walipiga hewani?
Walipiga risasi kuelekeza pembeni, lakini haijampata mtu yoyote. Na laki moja na ganda hili tumeliokota.
Sababu ni nini ya wao mpaka ikafikia hatua ya kufyatua risasi?
Sijajua wao wanachohitaji ni nini, kwa sababu inashangaa na nasikitika, badala ya kufika hapa wazungumze na wananchi walioko hapa, lakini tunashangaa sisi matokeo yake tunapigwa risasi.
Labda pengine kwa kipindi cha nyuma hii migodi ilikuwa imefungwa kwa madai ya kwamba iliua watu, labda pengine inaweza ikawa sababu kwamba mmefungua kinyemela.
Ni kweli ni kwamba kuna mtu mmoja alifariki kama miezi miwili iliyopita, lakini tumejaribu kufuatilia ngazi hadi ngazi, lakini hatupati majibu ya aina yoyote. Sasa na sisi tunateseka, watoto wetu wanateseka. Mimi nikueleze ukweli, mwandishi wa habari, nina siku 3 mimi siongei na mama ndani kwa sababu yani ni kwamba sina kitu, sina hata kitu yoyote, na mali yetu tunayo hii hapa, tunaiona hii hapa, na tumefuata taratibu zote na tunachimba kwa kitaalamu.
Kwa majina naitwa Joel Fanuel kutoka Tanganyika Packers. Maeneo haya ni kwamba sisi ni wachimbaji. Baada ya tukio kutokea, baada ya mauaji kutokea hapa katika mgodi huu, tulikubali kwamba kufata sheria tulivyoambiwa, baada ya mvua kukatika tutarudi katika machimbo yetu. Sasa nadhani ya kwamba tuna viongozi ya kwamba ambao wanafuatilia vyombo vya juu kurudi kuturudishia majibu kama tulivyo hapa hivi. Majibu hayaeleweki.
Kwa majina naitwa Frank Rege. Naishi mtaa wa Sekei, kata ya Moivaro. Hii kata bwana, toka miezi miwili hapo nyuma ajali ilipotokea kwenye shimo lililoko pale linalomilikiwa na Simon Savunyu. Madini wamekuja hapa, mkuu wa wilaya amekuja hapa na viongozi na kamati ya fedha wamefika hapa. Lakini tukasimamishwa tusimame kwa sababu aliyekufa ni mwanadamu. Zuia magari kule mabarabarani kule na kwa
Wakitoa hela wanaachia.
Ukitoa hela unaachiwa, wanakuruhusu, wanakuambia atafanya na usiku. Kwa wale wanaofanya usiku kule, polisi wanawaruhusu. Sasa leo tumefanya kazi hapa sisi. Majira hiyo ya mchana hivi wakafika hapa. Sasa baada ya kufika hapa wametawanya tawanya, maana kundi la vijana wakakimbia kimbia. Sasa walipokuwa wanatishia kuwashika ndio ile kupiga risasi. Sasa tukaona tukiendelea kukimbia hao watakuja watuue. Tukaamua tukasimama wote. Ndio baadaye tulipowabana wakasema kwamba bwana ninyi tukaeni chini tuzungumze. Tukawa tuzungumze nini tena? Wanachotaka ni hela. Mmeuza sana leo. Unaona? Mmeuza sana leo. Na sisi tukamwambia hivi, kama tunatoa hela, tunatoa hela kwa sababu zipi sasa? Tunakupa hela ya nini?
Kazi ya leseni.
Na kuna watu ambao wako hapa kwa ajili ya kupokea mapato.
Kuna watu wa ushuru. Wao ndio tuwape cha kwao, lakini sio nyie. Kwa hiyo wao wanachotufanyia si kitendo cha kiungwana, kwa sababu watu wanakimbizwa kule, magari yanashikwa, wanatoa 50,000, mwingine anatoa laki, laki mbili. Kuna wale kamatwa juzi migodi ya kule, wao wametoa pesa mingi mpaka 800,000 watu wanatoa.
Ni kwa hao polisi wanatusumbua kwa njia hiyo. Sasa tungeomba sisi, kwa sababu sisi sio wavamizi. Kazi lazima mtu ufanye, huwezi kuishi tu bila kufanya kazi. Tumesimama hapa miezi miwili mitatu. Wenye mashamba hao wamepuuzia kabisa, wamesema kama ni hivyo acheni ilivyo. Sasa sisi tunaona kama tunataabika, tukaona tuingie huku tufanye kazi. Kwa sababu utaishije mle ndani? Unaulizwa sabuni, unaulizwa chumvi, unaulizwa chochote. Watoto kesho kutwa wanaenda shule, hamna hela. Haya ndio tunafanya makusanyo yetu, hata kama ni kidogo, lakini ndio tunapangilia tupate mahitaji. Watoto wetu waende shule, tuwauguze, tunao wazee kule majumbani. Haya misiba ndio haya tena, msiba ni pesa, hamna pesa. Tumekaa tu hivi. Ndio maana tumeamua tuingie huku. Tunaomba serikali yetu ituangalie.
Baada ya wachimbaji hao kulalamika wamefyatuliwa risasi, tulimtafuta kamanda wa polisi mkoani Arusha Justine Masejo ambaye amesema kwa sasa anaendelea kufuatilia zaidi ili kuweza kubaini kilichotokea kuhusiana na swala hilo.
Kwa kweli ndio nanipa hiyo taarifa, labda nifanye ufuatiliaji. Maana wakati mwingine polisi wanakuwa na zile operations zao za kila wilaya. Kwa hiyo inawezekana labda ni wilaya inayohusika, maanake hizo nyingine ni za unajua hapo mjini tuna wilaya mbili, nafikiri unafahamu. Tuna wilaya ya Muriet na wilaya ya Central. Labda nijaribu kufuatilia kwa sasa, kwa kweli nitakuwa sina la kuzungumzia, labda nifanye ufuatiliaji.